Na wakazi wa Lamu wanailaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kushindwa kuboresha huduma za matibabu katika hospitali za kaunti, haswa vitanda vya wodi za wagonjwa mahututi. Inaarifiwa kuwa baadhi ya pesa zilizotengewa janga la korona kaunti ya Lamu zilielekezwa kwenye miradi ya maji.
Baada ya janga la korona kuingia humu nchini, bunge la kaunti ya Lamu liliidhinisha bajeti ya shilingi milioni 157 fedha za kusaidia kukabiliana na janga la korona. Punde baada ya fedha hizo kuidhinishwa, mvutano uliibuka kati ya afisi ya gavana wa Lamu na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kuhusu matumizi ya fedha hizo. Ni hali iliyomchochea gavana wa Lamu Fahim Twaha kufanya uamuzi wa kuwekeza baadhi ya fedha hizo katika mradi wa kusambaza maji maeneo ya visiwani Lamu Mashariki.
Pesa zilipotoka, we expected to see ICU zikitengenezwa. Tulitarajia tuone mambo muhimu sana ambayo yanafanyika in other counties such that COVID ikiisha, Lamu County itaweza kubaki na infrastructure. As we speak now, health is infrastructure in Lamu is zero.
Hakika hakuna matayarisho yote tumeona gavana ametekeleza preparedness ya COVID-19. Hatujaona ameweka ICU, hatujaona hizo vitanda ambazo tunaambiwa zimetengenezwa, hatuzioni. Lakini kwa TV utaona akisema ako na vitanda 30. Ukienda hospitali na haiko mbali, ni hapa Mpeketoni na hapa Lamu King Fahd, hatuoni hizo vitanda. So kumaanisha hakuna kazi amefanya.
Kulingana na gavana wa Lamu, mradi wa maji utadumu kwa miaka mingi na kuwafaa wakaazi ambao wamekuwa wakiteseka kwa kukosa maji.
Ni mara moja kuna kitanda ukiweke pale, lakini kama huna huyo mhudumu na hajatrainiwa, wale ambao wako hawatoshi. So it's a process, tuta recruit ama tutapeleka wetu for training wawe tayari kupokea hizo vitanda, alafu hiyo kazi itafanyika inshallah.
Mwakilishi wa kike kaunti ya Lamu Roida Obo anasema serikali ya kaunti ya Lamu ingetumia changamoto za janga la korona kuboresha hospitali ili wakazi wapate huduma zote za afya.
Kwa hivyo ni opportunity ichukuliwe sahihi. Ikiwa kila mtu atakusikia corona, basi tuchukue hiyo opportunity tuwatibu wenye corona na wale wengine watatibiwa. Maanake ikitengezwa ICU, ikiwa mgonjwa wa kansa amekuja, ile ICU haitakuwa na wa COVID-19 peke yake, hata ule wa kansa atashughulikiwa.
Rahma Rashid, kaunti ya